Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, gumzo kubwa ambalo liliweza kutokea kwenye msiba wa mke wa Babu Tale ambaye ni Shami. Of course kila mmoja anafahamu, lakini watu wengi design kama wameweza kutoa sababu zao mbalimbali ambazo zilipelekea mpaka hicho kitu kikiweza kutokea. So kwa wale ambao walikuwa bado hawajasanuka ni kwamba siku ya msiba wa mke wa Babu Tale ambaye ni Shami, Harmonize pamoja na Sallam SK waliweza kuzua gumzo, na tumekwisha kukuletea moja kati ya taarifa kwamba Harmonize bwana, yeye kidogo alichelewa chelewa kwenda kwenye msiba, na baada ya kufika alianza kuwasalimia watu wote ambao walikuwepo pale, unaona, kwa kuwapa mkono. Unajua salamu zetu sisi za Kiafrika ni kupeana mkono. Kipindi kile cha corona ndo ilikuwa kidogo imezuiliwa, ilikuwa unapeana mguu, lakini kwa sasa hivi kwa vile corona imekata, so ni mkono tu kwa kwenda mbele, viganja vinatembea. So ilikuwa ni kitu cha ajabu baada ya Harmonize kuweza kufika kwa Sallam SK, na watu wengi walikuwa wako macho kuona ni nini ambacho kitatokea, na kweli vikatokea vya kutokea.
Yeah, of course vitokea vya kutokea. Yeah, kwa sababu unajua Harmonize anafika na crew yake au timu yake na msanii wake akiwepo Ibra na mabodyguard zake walikuwa nao kama watatu. Anaanza kuwasalimia wazee pale nini. Ile sehemu ile upande aliofikia yeye Harmonize, Diamond alikuwa mbali kidogo, maanake hakuweza kusalimiana na Diamond.
Sawa.
Ndio maana hata watu wengine walikuwa wanasubiri labda amsalimie Diamond waone itakuwaje. Lakini yeye alipofikia ile sehemu, Diamond alikuwa sehemu mbali sana. Ilikuwa ni kitu cha ajabu sana endapo Harmonize angefunga safari akamfuata mpaka Diamond alipo afu amsalimie, wangemwona mtu wa ajabu sana. Lakini kwa sababu sehemu alikuwa amefikia sasa, yeye alifikia, alikuwa hiyo sehemu alikuwepo nani huyo Sallam SK.
Sallam SK.
Kwa alipowasalimia akawasalimia akazunguka akazunguka, alipofika tu kwa Sallam SK. Kwanza Sallam SK alimuona Harmonize kashaingia, akajifanya kuwa busy na simu. Umeona?
Akaanza kucheza na simu kwanza.
Ya, yani alipomwona tu Harmonize ameanza amepita anaanza kusalimia watu. Akawa busy na simu, yuko busy ameinama na simu pale msibani. Yupo busy na simu, baadaye akawa ameachia mkono mmoja, akawa ana slide kwa kutumia.
Maana ule mkono mmoja ndio usubirie salamu sasa.
Yani akawa ameachia tu, yani amerelax, sio kwamba bado anasubiri salamu. Yani kaachia tu, yani ila tu anatumia mkono mmoja ana slide anaangalia simu yake. Baadaye Harmonize anafika sasa kwa Sallam SK, anampa mkono. Kwanza ile ni sehemu ambayo watu wakasema ni sehemu ambayo ilichukua muda mrefu kidogo. Yani salamu kwa sababu alikuwa anatembea fast, anasalimia huyo anaachia, anasalimia anaachia. Alipofika kwa Sallam SK sasa mwenyewe kupewa salamu.
Kwanza jamaa kuinuka kwanza, hata kumtazama ni nani.
Kuinuka, hata kumwangalia kwamba ila alikuwa ameshajua anayekuja ni nani, kuna mtu anakuja kwa sababu hata alipomwona anatoa salamu, Sallam SK, yani anatoa Diamond, sorry, Harmonize anatoa salamu.
Kuna mtu anakuja.
Anasalimia watu kwa kuwashika mikono. Sallam SK ambao ni naye anataka kupokea salamu kutoka kwa Harmonize, akabidi ainame. Baadaye Harmonize anafika pale kwake, anampa mkono. Anampa mkono.
Maana salamu moja kwa moja akajua huyu ni mtu fulani.
Ah, huyu ndo yeye. Anampa mkono. Ah, jamaa isite kilichotokea kitu cha ajabu sana, Ya aibu sana.
Aibu.
Jamaa alitoa mkono kwa hasira, yani unajua kurusha, yani hataki salamu ya mshikaji.
Maana angekuwa pale mtu wa karibu pale manake
Ya yule jamaa nyuma kidogo apigwe kofi na Sallam SK kwa sababu aliporusha mkono hivi kuna mtu alikuwa nyuma huku unaona. Kwa alirusha kwa jaziba ni kama vile ana hasira. Lakini Konde Boy bana ni mtu fulani ambao ni mdogo kiumri lakini kiakili amekomaa. Yaani hata kuonyesha kwamba kuna kitu chochote kwa sababu angekuwa mtu mwingine angepanic pale ataka afu ni msibani akatulia au angesimama, lakini Harmonize alipotezea bana. Alipotezea baada kwa huyu hapa jamaa kausha mkono, kuna watu waliona pale, waliokuwa majirani waliona, na baadaye Harmonize akaenda kusalimia watu wengine. Alafu kuna katika watu ambao walikuwa pamoja na Harmonize kuna mshikaji mmoja alimsalimia Sallam SK akawa amepokea mkono kweli, akaitikia fresh, maisha yakaendelea. Harmonize ameweza kusalimia akawa amekaa, unaona. Sasa gumzo likaja sasa, ni kwa nini Sallam SK kafanya vile? Unaona?
Kwa nini amefanya vile?
Kwa nini kafanya vile?
Watu wakaanza kuunganisha doti.
Wakaanza ni nini kisababisha mpaka akafanya hivi? Kwa hiyo ndio kusema kwamba ushaga mchukia mshikaji. Unaona, wanatafuta sababu ya kwa nini anafanya vile.
Lakini Salamu unajua ni mtu mzima bwana.
Sana.
Mtu mzima, alafu wanasema utu uzima ago na pimo, yani kipimo cha utu uzima ni busara.
Busara zako ziko wapi?
Ndio maana anasema Tanasha Donna Oketch licha udogo wake, lakini anasema kwamba knowledge can speak but wisdom Yeah, wisdom lazima listen.
Isikilize.
Unaona, listen.
Busara zako zisikilize.
Yeah, busara, busara, yani wisdom lazima isikilize. Busara au hekima lazima ichukue mkondo wake. Yani unaweza ukalopoka kichwa ukawa na vitu vingi vya kulopoka, lakini busara inachagua, hebu bwana, hebu ungeweka hiki kwanza ukafuata hiki, unajua zile.
Afu havina maana.
So watu wengi walikuwa, yani mimi naweza nikasema kwamba walimuona Sallam SK kama vile hana busara.
Yeah, of course. Unajua pale, unajua kwanza
Hana busara, kwa sababu nimeweza kupita kwenye page mbalimbali, kwenye akaunti mbalimbali za YouTube ambao wameweza kuposti taarifa. Watu wengi, yani hakuna hata mmoja, hata wale team WCB hawamsapoti.
wale msupport Sallam SK. Unajua kwa sababu gani?
Hawamsapoti.
Unajua bana, yeye mshikaji hata kama kweli una chuki na mtu. Jiulize mtu kaja msibani, katumia nauli zake, katumia mafuta yake kwenye gari, katoka Dar es Salaam kaenda Morogoro kwa hela yake, kaja hadi kule kijijini walipofika, kwa sababu kule kwanza msibani ni kijijini kule, kwa sababu hata yeye mwenyewe Sallam SK alisema wiki ijayo, maanake wiki hii sasa wanarudi kule, na Sallam SK alisema kwamba hivi nitakuwa diwani utoe hesabu ya kutengeneza barabara, tutoe hela ili barabara itengenezwe, ili tukija wiki ijayo ile barabara iwe safi, maanake ni kijijini, hata gari hapapitiki.
Haipitiki.
Kwa hiyo wanataka wiki hii wakienda watatoa hela wenyewe WCB, kama familia ya WCB, barabara ya kule itengenezwe. Kwa hiyo nimwambia diwani atengeneze, atoe, angalie ratiba, yani ni kiasi gani kitagharimu, watoe hela ile.
Okay.
Sasa ni kijijini, Harmonize kajitoa kutoka Dar es Salaam mpaka kule kijijini, alafu anakuja nakupa mkono, wewe ni kama manager, wewe ni kama bosi au ni mmoja wa familia ile msiba ulipotokea, kashajitoa naye kaja kule kuwasalimia, unaona, anakupa mkono.
Yeye kashajitoa.
Shida bora hata uitikie kinafiki tu, yani kwamba umshike tu mkono, maisha mengine yaendelee, kwa sababu haina haja tena kuanza kuongea pale ni msibani baadaye.
Labda kama una bifu mtakutana baadaye.
Lakini pale ilikuwa tu ni issue ya kumshika mkono, unamshika, kwani mbona issue ndogo sana kushika tu mkono? Au unaweza labda kuna imani za kichawi, labda unajua vitu kama vile sometime unaweza labda kuna imani za kichawi, labda anaweza kumchukulia nyota yake. Unajua mambo mengine ya ajabu, sisi tunakuwa tunaongea huko hatujui, kumbe labda yeye anajua kwamba hivi, au ashatembea, ashaenda kucheza na ndele huko, akaambiwa kwamba ise siku ukikutana na Harmonize usimpe mkono kwa sababu atachukua nyota yako.
Akachinjwa bata.
Sisi hatujui, yani au sisi tuna assume assumption hizo.
Assumptions.
Kwa hiyo usije tukawa tunaongea hivi kumbe mambo yalikuwa hivi. Unaona? Kwa hiyo bana jamaa ila alichokifanya
Ya sio hata kipindi kile kwa Alikiba na Diamond.
yeah.
Watu wanaanza kusema imani za kishirikina ya kwamba Mon nali Alikiba kacheza machale bwana.
Kacheza machale. Jamaa anataka nichukue nyota yake.
Wewe.
Watu wanaunganisha mambo ya ajabu.
Kwenye muziki kuna mambo.
Kuna mambo mengi sana.
So unamsikia Vanessa Mdee anasema hizo kuna uchawi kinoma. Hata Mario.
Nimesikia Marioo naye alilalamika kwamba wanalogana. Alafu nimesikia Mwijaku naye akasema kwamba wanalogana na ashakutana na mtu angani bana. Kwa Mwijaku kwamba mimi niko vizuri, mimi masuala kupaa na paa bana. Kwa hiyo tushakutana msanii akuja kunijaribu mimi, tukakutana hewani, baadaye tukakutana studio akaniambia sasa brother ni hatari. Kwa wasanii mimi namficha jina, alafu ni msanii mkubwa, haidai kwamba ni msanii mkubwa na namficha jina. Kwa hiyo wanalogana sana.
Wote walikutania juu kwa juu.
Walikutana hewani juu kwa juu.
Mwijaku pamoja na msanii.
Na msanii ambao ni msanii mkubwa anadai. Sasa bana
Kwa hiyo inawezekana hata Sallam SK akaona umeneja wangu hapa unaweza kufika kikomo hapa nikimpa huyu jamaa nani mkono.
unaweza kafikia mwisho. Sisi hatujui, hatuna uhakika, lakini hizo ni mambo za kishirikia wenyewe tunahisi hivyo, lakini zikawa labda jamaa alihisi vile. Lakini kwa kiutaratibu na kiutamaduni wa Kitanzania, mtu kajitoa kaja msibani kwa kutumia mafuta yake ya gari, katumia hela yake, akafika mpaka msibani, alafu msiba ni wa kwenu, anakuja kukupa mkono kama salamu, alafu unakataa, inakuwa sio fresh, hai make sense yani wala
Manake ule msiba of course ni msiba wa Sallam SK.
unatia ya
Yaani ne pia ni msiba kwa sababu tunamuona hata kwenye mazungumzo alikuwa anaongea.
msiba wake, yule ni familia, yeye ndo kila kitu pale, yeye ndo host, yani yeye ndo kila kitu pale kwenye kila Morogoro ndo alikuwa yeye, Dar es Salaam toka msiba umetokea alikuwa ni yeye, unaona, wakina ya wakina Mkubwa Fella, wakina nani hamna, yani ilikuwa ni yeye.
Mzungumzaji mkuu.
Kwa Harmonize bana alichokifanya alifanya, lakini Harmonize mtu ambaye ni mwanaume kweli, unakuja kuonekana Harmonize ni mwanaume kwa sababu tu baada ya tukio limetokea lile, kama mtu mwingine angeishiwa hata amani au pale msibani. Japokuwa kwa muda fulani alionekana hana furaha, yani kadha na mawazo mpaka toka anasema hivi, jamaa anajutia kwenda msibani. Lakini ilipofikia hatua ya kwenda malaloni sasa kwenda kumzika marehemu, yeye alichukua na alihusika kubeba jeneza lile ile wanobebea maiti ile. Alibeba, lakini mtu mwingine na ule ugomvi kumeshatokea, mkono umeshatupwa, lakini jamaa alionekana hadi kule Mbeya anabeba, anafanyaje hivi vitu kama vile, anahusika kwa kila kitu. Lakini ni mwanaume tuseme, anaweza yani ni wanaume wa kuigwa yani. Yaani mtu pana anakuwa na kinyongo, anasimama kama mwanaume.
Acha mabifu kama yale ya ajabu ajabu, yani unajua mtu unamchukia bila sababu, ukishinda tu kumsalimia.
Kweli.
Kama sio imani za kishirikina basi jamaa alizingua.
Yeah, e bwana, uona maoni gani? Weka comment yako hapo chini, sitapita naona tukutane tena baadaye kwa